Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Katika siku ya wanawake ulimwenguni hii leo tunawasherehekea kina mama walemavu katika kaunti ya Taita Taveta ambao wameweza kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali ambapo wamejitegemea kupitia biashara na kadhalika. Hii hapa taarifa ya kutia moyo ambayo imeandaliwa na mwanahabari mwenzangu Agnes Penda.
Janet Warigi anaingia dukani mwake kuwashughulikia wateja. Yeye ameishi na ulemavu wa miguu, lakini hilo halijakuwa kikwazo kwake. Anaendelea na biashara yake kama wasakaji wengine. Upande mwingine, Masi Ng'ondu naye yumo kazini akishona mikeka kutokana na vitambara. Masi ana uwezo wa kushona mikeka mitano kwa siku na kupata hela za kumsaidia yeye na wazazi wake kujiimarisha na maisha.
Mimi nawe nikipata kidogo hivi nanunua chakula na nakula, na hata kama hivi hivi wazazi wangu wenyewe vile wanalalamika, mimi mwenyewe nawaambia hai, msilalamike, chukueni muende kununua chakula.
Hizi ni baadhi tu ya biashara ambazo wanawake walemavu katika eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta wamejishughulisha nazo kupitia ufadhili wa shirika lisilo la kiserikali la kujitolea la VSO linalowasaidia akina mama walemavu na mbinu za kujitegemea. Akina mama hao kikundi cha Mwatate Weavers wakihesabu faida kubwa.
Waka assess biashara yangu wao wenyewe mpaka hapa, wakasema iko haja ya ku empower katika biashara, wakanipatia 62K as individual personal loan.
Hawa watu walipokuja tena wakatupata tuko na kuku, ndo tukapata tangi. Tulipotaka pata tangi ndo tukafurahi, tukaona sasa maji tutapata kwa wingi, kwa sababu kulikuwa hakuna mvua. Tuka contribute tukaleta pesa kidogo, ndo tukapata ile matangi matano, tukaja tukamwaga kwa tangi, ndo tukaona kuku zetu zinaendelea.
Mradi huu unawahimiza kina mama walemavu kujiunga na vikundi ili kufaidi kufundishwa masuala ya kibiashara, hasa kufungua biashara zao na kuweka rekodi zao za kibiashara, jambo la wabadili maisha yao pakubwa. Hapa pia wakijifunza mbinu za kuweka hela na hasa kuchangisha maarufu kama table banking. Shirika hilo lina matumaini ya kuandikisha wanawake wengi zaidi kutoka kaunti hiyo wanaoishi na ulemavu ili kuondoa dhana potofu kuwa hawajiwezi. Agnes Penda, KTN News.